Kwa upande mwingine kumetokea watu na nitawataja viongozi kutoka sehemu ya Mlima Kenya, kwa mfano naibu wa rais akitoa shutuma dhidi ya mazungumzo haya. Kuna viongozi kama kina Ndindi Nyoro ambao walitokea wakasema kwamba hakuna mwafaka wowote, hakuna mwelekeo wowote mazungumzo haya yatapiga hatua. Sijui unawaambia nini kuhusiana na swala hilo wakati wewe mwenyewe una imani?
Huyo Bwana Gachagua nimesema ni mtu ambaye astahili awe anakuwa kama naibu wa rais wa taifa. Manake mdomo yake ni chafu, anatoa maneno ambaye inaweza kuleta mapigano katika taifa. Manake yeye inasemekana ni naibu wa rais wa taifa la Kenya, lakini anajifanya kama yeye ni naibu rais wa taifa ya Mlima Kenya. Upande zile za Kenya zingine ni kigeni kwake. Akaongea na anasema wao na sisi, na tena anasema Kenya ni kampuni ambayo zina hisa. Kuna wengine wana hisa mingi zaidi, kuna wengine wana hisa chache, na wengine hawana chochote. Sasa hiyo inaweza kugawanya nchi. Hatakikani mtu ambaye ni makamu wa rais wa taifa atenganishe watu, ati hawa ni vikundi ni wa serikali, hawa ni maadui wa serikali. Manake kuna tofauti ya vyama, ya siasa na vyama. Yaani serikali inatakikana itoe huduma kwa watu wote sawa, kuna usawa. Manake serikali inatoza ushuru, pesa ya serikali inatoka kwa ushuru ya wananchi, na hakuna eneo ambayo inasemekana hii ni eneo ya wafuasi wa serikali na hii ni eneo ya maadui ya serikali. Wakenya wote wanatoa ushuru sawa. Ukiweka ushuru kwa sukari, kila mtu analipa. Ukiweka kwa mafuta, kila mtu analipa. Kodi ya nyumba, kila mtu analipa. Sasa wewe ukisema ati wao na sisi, sasa hiyo ni nchi gani? Kwa hiyo Bwana Gachagua inatakikana asiwe naibu wa rais wa taifa ya Kenya. Ni aibu kubwa sana kwa mtu kama hiyo anaweza kuwa naibu wa rais wa taifa la chochote, sio Kenya peke yake.
Kwa upande mwingine, Mheshimiwa Raila, wewe ni mtu wa watu na Kenya inapitia kipindi kigumu sana, na hilo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Je, unapokea simu kutoka kwa wananchi pande zote za Kenya wakikuelezea kwamba kwa nini tuko katika hali hii kama taifa? Je, wanakuita katika maeneo ambayo labda wanatoka, labda Mlima Kenya, sehemu ya pwani, sehemu ya kaskazini kule, wanakuita kutaka kujumuisha na kile ambacho kinachoendelea?
Ndiyo, Wakenya, mimi sijajificha. Wakenya wengi wanawasiliana na mimi kila siku. Mimi napata simu, napata ma SMS kutoka kwa watu na ongea na watu wengine kupitia kwa njia ya WhatsApp na kadhalika, hata social media. Mimi nasoma kila kitu. Na vile vile mimi nasafiri, sio mimi nimesimama bila kusafiri. Wiki jana nilikuwa huko upande wa Mombasa, nikatoka Mombasa nikaenda Malindi, ndio nikarudi. Wiki nyingine nilikuwa upande ya Kisii, upande nyingine nimekuwa huko upande ya Siaya, nilikuwa upande ya Busia, upande ya Vihiga, nimekuwa mara nyingine nimekwenda huko upande ya Nyandarua, na nimekuwa huko upande ya Narok. Sasa hii mimi natembea wiki hii nitakuwa huko upande wa nitaenda huko Turkana wiki ijayo, nitaenda huko upande ya Ukambani, Kitui. Kwa hivyo mimi najua yale ambayo yanafanyika katika taifa letu. Niko tena, niko na marafiki, Niko na viongozi wa chama wa vyama vyetu vya Azimio, niko na wabunge na maseneta na tuko na MCS katika pembe zote za Kenya. Hakuna chochote ambayo inafanyika ambayo mimi sijui. Naelewa kila kitu inaendelea.
Katika marafiki wako ambao labda ndio watu ambao uko nao karibu, je, wanakuelezea matatizo wanayopata? Na hapa tukizungumzia biashara, wafanyi biashara na hata Mkenya wa kawaida.
Mimi najua kwa mimi mwenyewe ni mfanyabiashara. Niko na kampuni ambayo inatengeneza bidhaa, na kwa hiyo mimi najua shida ambayo wafanyabiashara wanapata hapa. Kwa mfano, wakati huu viwanda vya kutengeneza bidhaa ambavyo vinatumia vyuma wako na shida kubwa sana. Maanake kwa vyuma wameweka ushuru, iko ushuru ya ambaye duty ambayo imewekwa ni 10%, 10%. Alafu tena wameweka ingine inaitwa export levy, lakini si export levy, ni import levy, ni 17, 17.5%. Ukijumlisha na kwenda 27.5, ndio uweze kuleta ile nini raw materials kutoka nje, billets ya kutengeneza nayo chuma hapa kwetu. Hata kwa sababu kuna kampuni moja hapa ya mhindi moja ambayo inalindwa na serikali. Sasa hiyo kampuni imepewa kama monopoly ya chuma hapa, na kuna viwanda vingine karibu 20 na kitu ambayo vinatengeneza vyuma hapa. Sasa wamekuwa kama mabusu ya hiyo kampuni moja hapa, na hiyo inafanya sasa hiyo kampuni wasipotoa hizo ushuru zitakufa zote hivi karibuni. Sasa hali ya uchumi ni mbaya kwa wale ambayo wanaunda bidhaa katika taifa letu. Kuna makampuni zingine ambayo zinafunga, manake hata bei ya stima iko juu sana. Na kwa upande mwingine bei ya stima iko chini. Kwa viwanda vingine vinatoka hapa vinaenda katika eneo zingine kama Egypt, zingine zinaenda huko Tanzania ambaye mazingira iko mzuri, ili watengeneze kule na walete bidhaa wauze hapa kwetu katika taifa letu. Kwa hivyo sio wafanyakazi wa chini peke yake, lakini hapa chini kuna shida mingi. Mama mboga huko chini, Wale jua kali, wale watu wa chini, watu wa bodaboda ambaye jamaa alisema ati ndio watainua ile bottom up ambayo walisema kule ndio sasa kuna shida mingi zaidi. Na mimi najua navijua, mimi nimekuwa nakawakilisha Lang'ata, watu wangu wa Kibera wako hapa kila mara wanakuja hapa, mimi nakula nao hapa, najua.